Watabibu, tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Magufuli amewapongeza na kuwatakia heri wafanyakazi wote hapa nchini ambapo leo tarehe 1 Mei huadhimisha siku ya wafanyakazi Mei Mosi. Mwaka huu sherehe ya Mei Mosi hazitofanyika ili kuepusha mikusanyiko ya watu ili kuchukua hatua muhimu ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya COVID-19. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema licha ya kwamba sherehe za Mei Mosi hazitofanyika mwaka huu, serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na wafanyakazi katika ujenzi wa taifa na itaendelea kusimamia maslahi yao na kuboresha mazingira ya kazi. Amewataka wafanyakazi hao kuendelea kuchapa kazi kwa juhudi na kwa maarifa ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma wanazozitoa katika maeneo yao ya kazi, huku wakichukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya ili kujikinga na ugonjwa wa virusi vya COVID-19. Ndugu zangu wafanyakazi, nawapongeza sana kwa kufanya kazi. Mimi nipo na pamoja na ninyi na natambua kazi nzuri mnayoifanya. Naomba hakika kipindi hiki ambacho dunia ipo katika wakati mgumu wa kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya COVID-19, sisi tuendelee kuchapa kazi, kama ugonjwa huu usiwe sababu ya kurudi nyuma na kuacha kuwatumikia Watanzania. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atatuvusha, amesisitiza Mheshimiwa Rais Magufuli. Aidha, amewapongeza waajiri wote wa serikali na sekta binafsi na ametoa wito kwao kutotumia ugonjwa wa virusi vya COVID-19 kama kigezo cha kuwanyanyasa wafanyakazi.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.